Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema usichokipenda ndicho kinachokujenga. Usichokipenda ndicho kinachokujenga. Ni somo ambalo linakwenda kukutafakarisha kwa namna tofauti. Kinaenda kukusaidia katika vile vitu ambavyo wewe huvipendi, unavichukia. Sasa utaanza kuviangalia kwa sura tofauti. Na ukishaanza kuviangalia kwa sura tofauti, kwa maana ya kwamba vinakujenga wala havina kusudi la kukubomoa, itakubadilisha sana kufikiri kwako na itakusaidia kwenda mbele kwa kasi kubwa. Mungu akubariki sana unapoanza kujifunza somo hili. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Usichokipenda ndicho kinachokujenga. Katika maisha kuna mambo ambayo wewe huyapendi. Si kwa sababu sio muhimu, bali kwa sababu yanatuumiza au yanakuumiza, yanatuchosha au yanakuchosha, yanatukumbusha udhaifu wetu. Kwa hiyo hatuyapendi. Hatupendi kusubiri, hatupendi kukosolewa, hatupendi kuanza na kidogo, hatupendi kupoteza marafiki tunaowapenda, hatupendi kupita mahali pagumu. Lakini ukweli wa maisha uko hivi: usichokipenda ndicho kinachokujenga kuwa mtu bora kiroho, kuwa mtu bora kihisia na kuwa mtu bora kiuchumi. Changamoto katika maisha si adui yako, ni shule ya mafanikio. Ni njia ambayo Mungu anaitumia kukufundisha wewe kuwa na subira. Ni njia ambayo Mungu anaitumia kukufanya wewe kuwa na utii, kukufanya wewe kuwa na uvumilivu. Ndio maana katika kitabu cha Rumi 5:3-4 Mungu anasema hivi: wala si hivyo tu, ila namfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta subira, saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini. Kwa hiyo kukosolewa kwenye safari ya maisha yako sio jambo baya, ni jambo zuri. Kwa lugha nyingine, ni nuru ya kukusaidia kuona mapungufu uliokuwa nayo ili uweze kubadilika. Kwa lugha nyingine, ni sauti ya Mungu inayokuonya kupitia watu ili ubadilike na kuwa mtu bora zaidi. Kuanza na kidogo au kuanza padogo sio kushindwa, ni hekima. Kuanza na kidogo ni mwanzo wa kila mafanikio makubwa. Usidharau kuanza na kidogo. Usidharau mwanzo mdogo, maana umo kwenye huo mwanzo mdogo ndipo kwenye muujiza wako na ndipo kwenye msingi imara wa kufanikiwa kwako. Yesu mwenyewe alizaliwa porini, lakini alikuja kuwa mkombozi wa ulimwengu. Alianza mahali ambapo pakudharaulika, lakini Mungu hakupadharau, kwa sababu alijua katika mahali padogo ndipo mambo makubwa yanazaliwa. Kujitenga na marafiki wanaokurudisha nyuma sio kiburi, ni hekima.
Usiogope kupoteza vichache ili kuokoa maisha yako ya kiroho, ya kihisia na kiuchumi. Mafanikio yanahitaji mazingira salama ili wewe uweze kustawi na kukua sana. Kwa hiyo ukifika wakati wa kujitenga na marafiki wanaokurudisha nyuma au wale ambao wewe unawapenda, lakini kwa kweli wakati wa kushirikiana nao umekoma, achana nao. Ushauri wangu kwako ni huu. Jambo la kwanza, badili mtazamo wako. Tazama vitu kwa jicho la kiroho. Ushauri wangu wa pili, ona mateso unayopitia ni maandalizi ya ushindi mkubwa. Hii itakusaidia sana kuwa na mabadiliko. Ushauri wangu wa tatu, jifunze kuona kwamba kukosolewa kwako ni daraja la kukua. Hii itakusaidia sana wakati unakosolewa katika mazingira yoyote, hautaumia kwa sababu utakuwa unaona mapungufu uliyokuwa nayo ni kioo cha wewe kukua sana. Kwa hiyo utayapokea positively na itakusaidia kubadilika pakubwa. Ushauri wangu wa nne, kubali na amini kuwa kuanza na kidogo ni mbegu ya mafanikio. Ushauri wangu wa tano, tambua kuwa kusubiri ni kutegemea ratiba ya Mungu na si ya watu. Hiyo itakusaidia sana. Maombi yangu kwa Mungu kwa ajili yako ni haya: Mungu akupe macho ya kuona neema yake unapokuwa katika mahali pagumu. Mungu akupe moyo wa uvumilivu, unyenyekevu wa kukubali kukosolewa na hekima ya kuthamini mwanzo mdogo. Mungu akufundishe kutambua kuwa ndani ya kile usichokipenda ndipo umewekwa ukuaji wako. Mungu akubariki sana. Mungu akufanikishe. Ufikie ndoto uliyoitamani kwenye maisha yako. Amen.